Nitarejea, hamna shida, nitarejea tu. Yeah.
Mwenyezi Mungu atasaidia tu inshallah.
Amin, amin.
Sasa hapa unafanya wiki ngapi?
Hapa tokea nilifika nimefanya wiki 4, bimaana ni kama vile mwezi mmoja, na hapa naelekea destination nifike Goma, nielekee huko mpaka TZ.
Watu sasa mwezi mmoja. Okay.
Ndio, ndio.
TZ utakamata kiasi cha wiki ngapi?
Wiki 2 tu.
Wiki mbili tu.
Ah.
Unahakikisha wiki mbili kienea unakuja mara moja.
Baada ya wiki 2 tu moja kwa moja haitapita.
Haitapita. Kwa sababu sisi binadamu wiki mbili inakuwa wiki tatu, wiki tatu nne inakuwa mwezi mzima, inakuwa miezi mbili haonekani tena, wewe inakuwa oh, hapa napata mashuti nini vitu vya kufanya hapa viko vya mingi, nisubirie tu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Na haonekani tena. Hilo nasema ni kweli. Ndio, ndio. Hilo nazungumza ni kweli, lakini nitakuja kwa sababu muda sio mrefu, inatakiwa nirejee, kuna mambo taendelea kuyafanya hapa.
Okay.
Ah.
Sisi tunakusubiri sana kufanya na wewe.
Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu tu akutangulie.
Ah, asante.
Basi kila kitu ikuwe chakula nini kitu utatumia kuwe sawa kabisa.
Ndio, ndio. Hamna shida, Mungu atusaidie tu.
Safi.
Kila kitu kitaenda vizuri.
Yeah.
Naam.
Sabo? I now this now we am Sheikh Ahmadi Bin Ngoy. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Now tuko kwenye iPods International ya Njili kwenye DRC Congo.
Ndio, ndio. Naam.
Naona kama vile unataka kusafiri kwenda sehemu fulani hivi
Ndio, ndio. Ndio, ndio, niko nasafiri leo kwa sababu muda tayari umefika, inatakiwa nirejee Tanzania.
kurejea Tanzania na kurudia TZ ni kwa muda tu, utarudi tena ama unaendelea mzee baba?
Ndio, ndio. Na ratiba inasoma kuwa nikienda baada ya muda kidogo nitarudi.
Utarudi.
Naam.
Tunafurahi sana tuko na Sheikh Ahmadi Bin Ngoy hapa ni kwenye Highpods, tunakuja kabisa kumshindikiza our brother, kaka, family, ndugu. Atukaa tunafurahi sana kuwa na Sheikh Ahmadi, tuliishi naye vizuri, ndugu yetu kabisa wa damu, na sio mara ya mwisho kuonana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwekea tena wepesi kuonana.